Bora hapo DC Mwijaku yuko na mama yake, anampongeza mwanaye kwa kuwa na nyumba. Kuwa na nyumba sio swala dogo jamani. So hapo Mwijaku anapongezwa na mama yake kwa kuwa amefungua nyumba. Sio swala dogo. Unajua? Sio swala dogo kabisa. Sio swala dogo kabisa. Anampongeza mwanaye kwa kuwa ana nyumba na sio swala dogo.
Wewe na kizazi chako pia.
Amin.
Allah azidi hata afadhali.
Mwombee dua mwana.
Nishamuombea nimemaliza.
Mpe hata hongera mwanao.
Mpe
Mama, kuna watu hawaamini huko, wamezima simu.
watu
Kuona nyumba ya Mwijaku kuna watu wamezima simu, hawaamini.
hebu waambie.
Hawaamini kama Mwijaku ana kasri kama ile.
Tena msiniweke kwenye mitandao.
Hatukuweka.
Kukuweka.
Hatuweza kuweka ajabu.
Mama, mama, neno moja tu, neno Allahumma amin, Allahumma amin.
Nishamaliza. Nataka swala Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie maisha mema, amzidishie baraka, ampe riziki yenye baraka, amkinge na shari na hasadi na vijicho na mashetani, amuongoze katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Ulitegemea hili lakini kwa mwanao.
Asante.
Mama ni mpambanaji kweli kweli. Mwijaku umekula dua kule na Yaumi Juma.
Madua mazito.
Lazima yaende haya.
Dua nzito, dua nzito, dua nzito.
Dua ya mama.
Dua nzito.
Mwijaku kuna watu wamezima simu wanasingizia mvua.
Simu, niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu: kuzaliwa, kuishi ambao ndio tutaoa, tutafanya nini, alafu kuna kufa. Kwa hiyo unapozaliwa watu wanafurahi, unapoishi ukioa watu wanafurahi, then mwishoni unakufa watu wanalia. Kwa hiyo kikubwa tufanye mambo mema, tu focus kwenye vitu vya msingi. Ukipata nafasi ya kufanikiwa, fanikiwa, waonyeshe wenzio njia za kufanikiwa. Mimi nafanya hivi sio sifa, nafanya hivi kwa convince vijana wenzangu, vijana ambao wapo pambanaji, wajue kwa inawezekana. Zamani tulikuwa tunakaa tukiona magorofa tunajua magorofa ya GSM, magorofa ya Kansela Salah, magorofa Azizi Abudi, magorofa ya Shabibi. Lakini sasa hivi mkizungumza kwenye magorofa mtasema magorofa la Mwijaku. Kwa hiyo unaingia kwenye historia. Kwa hiyo inawezekana kuandika ndoto yako. Kubwa ni kuwa na imani na Mungu na kufocus kwa kile unachotaka kukifanya. Watu wengi mimi walinichukulia poa, mtu mwingine akifanya hivi na hivi, lakini haya ni majibu. Mke wangu alikuwa ananyoshewa vidole sana kwenye magrupu ya watu waliosoma nao, kwenye vikao watu waliosoma nao. Wengine walikuwa na mdisi, wanamwona huyu bwana mume wake hivi, lakini leo watu ambao walikuwa wanamtazama, tazama wao wanalala wapi, afya analala wapi.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mke wako alikuwa anasemwa sana.
Of course comment kwani wewe uko uzioni? Si comment ukija mtu anasema huyu mke wake yuko wapi? Kwa haya ndo majibu sasa. Majibu yake ni haya hapa. Tazama anapolala, tazama anapoishi. Ni mara 100, mara 10,000 na watu wengine wanapoishi ambao walikuwa wanamtukana au wanamdisi. Kwa hiyo kikubwa tunzeni maneno. Ukimwona mtu yupo kwenye njia yake akautafuta, msimuingilie, mwacheni. Yaani hata kukutana na mtu anachimba msingi, kuna mtu labda kazi yake unaona kuona hii akijinga anajitafuta. Mwacheni atafute, ana imani na anachokipata. Mimi nina imani na ninachokipata. Na nina imani kwa mwakani tarehe kama leo inshallah Mungu akiniweka hai najenga hoteli ya nyota 5 Mapinga.
Sawa, ulizungumza jana kwamba mjengo wako ambao ni kasri huu hapa ukiwa Kigamboni Maweni umegharimu takriban bilioni 1.3, lakini bado kuna watu ambao hawaamini kiasi cha pesa ambacho ulizungumza kwamba kimegharimu mjengo huu.
Ngoja nikwambie, ukija Kisota Maweni hakuna kiwanja. Nakupa akili ya kawaida kawaida afu utakalculate. Kisota hapa hakuna kiwanja. Unatakiwa ununue nyumba muhamishe mtu. Nyumba hapa milioni 30 mpaka milioni 100. Yaani nyumba ya chini milioni 30 mpaka milioni 100. Nyumba hapa ukinunua.
Inauzwa hiyo.
Hapa ukinunua. Kubomoa nyumba gharama yake zaidi ya milioni 30 kubomoa, kwa sababu ukibomoa kuna mavitusi, mavifusi, manini kuja kuwapeleka kulevo kujenga. Kwa hiyo mimi nikwambia, alafu nenda kaulize gharama ya nondo tani moja shilingi ngapi? Alafu uliza gharama ya simenti shilingi ngapi? Simenti sasa hivi ndio imeshuka 16,000, lakini mimi najenga simenti 17,500. Kwa hiyo piga mahesabu 17,500. Haya, ukitoka hapo kaulize, nenda kaulize rangi. Mimi nimepaka rangi Plascon. Rangi ndoo moja 300,000. Ukuta kama huu grey tu unakuta ndoo 4 ili kushika vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine akilegeza mdomo, sio bilioni 1, nenda ingia site kajenge.
Alafu uje uniambie kujenga gharama sio gharama, kwa sababu unaweza kuna mtu anabisha hapo, yupo kwenye chumba kimoja cha kupanga. Sasa mimi nitashindana naye? Kwa siwezi kushindana naye.
Ya jina lake inawezekana kidogo limetoka, lakini ikawa so unaweza kuona hivi ndio vile za kubonyeza nini moja ya nyumba natamani nionyeshe hapo, ila inawezekana kule Mwijaku ananiona kwenye simu yake. Hiki ni choo hapa, ndo sehemu ile ya kufurahia watoto nini, unajua like unakuwa unainama. By the way, nyumba yake ni ya kisasa kweli kweli na inavutia. So tunajaribu kuangalia hivi ni vile vitasa ambavyo unapanda by the way ili kuweza kwenda outside nyingine. So
Chumba cha siri iko. Chumba cha siri iko.
wapi ameandika chumba cha siri? Mwijaku anatuambia Mungu na nini? Mwijaku ana chumba cha siri jamani. Hamna bwana, sio chumba cha siri bwana. Sio chumba cha siri bwana. Mwijaku anatuambia unaweka nini? Bado tunaendelea kueneo. Tunakuja huku tena jamani. Hey, hii nyumba nakaa familia nzima. Vyoo vingine. Hiki kitakuwa si cha mfanyakazi jamani. Harmonize by the way. So nyumba yake ni very very expensive. By the way, so
Hapa hivi vipi? Hapa hivi nyama.
Tupande juu kidogo.
Simu yangu itaibandika
Kameraman wangu angalia usianguke. Dakika 3 tu.
Tunafanya interview unaona nini?
Unafanya interview? Okay, basi cameraman angepanda kidogo tuchukue cutaways. Tunaenda kwenye swimming by the way. Kidogo ungepanda ungechukua cutaways kidogo. Kwenye swimming.
Twende, kwani tuna nani? Twende kwenye swimming pool. Tumalizie tupate dakika 8.
Okay. Huku ndo rooftop wanasemaga kwa Kiingereza.
Roof.
Rooftop eh? Yeah. Kuna swimming fulani hivi.
Kakae pale.
Anakuwa maalum. Mimi hapa nashindwa kupanda, mvua inanyesha naweza nikateleza. Hapo mtoto mdogo bahati mbaya.